Naam, mtazamaji wa United TZA, hujambo? Hapa ndo mahali pekee pa kuweza kupata taarifa zinazohusiana na klabu ya Manchester United. Sasa leo naenda kupiga stori na mashabiki wa soka waweze kunielezea kwa msimu wa 2024 2025 ni kitu gani kilichosababisha Manchester United kuwa na msimu mbovu zaidi ama msimu mbaya katika historia yake ya soka. Ungana nami Anko Soro ili uweze kusikia kile ambacho mashabiki wa soka wanakizungumza. Kwa msimu wa 2024 2025 ni kitu gani kilichosababisha Manchester United kuwa na msimu mbaya zaidi katika historia yake?
Manchester United, yani tukianza kuizungumzia United, kwanza sio timu mbovu. Tuanze kwanza hilo tulijue na tukubaliane nalo. Manchester United ni timu nzuri na wachezaji wako vizuri. Ule yani usuperstar wa wachezaji na mfumo wa kocha. Kama Ruben Amorim ni kocha ambaye ametokea huku Ureno. Sasa kama pale ukiangalia England EPL, mfumo wa mabeki watatu ule ni ngumu sana kupata magoli. Lakini ule kocha sisi tunamwamini. Manchester United wote tunamwamini na ndio maana anaendelea kubaki pale United. Tunaamini msimu ujao kwa watu ambao atakawasajili. Kwa hiyo tunaamini msimu ujao akisajili wachezaji ambao yeye anaona bora kwake, Manchester United itakuwa ni top 5 pale. Erik ten Hag alikuwa na ugomvi na Jadon Sancho. Jadon Sancho ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa hapati nafasi. Kwa mimi, kwa sababu ni Manchester United fans, Ten Hag alikuwa sio kocha sahihi. Kwa mimi sikumkubali.
Umezungumza vingi zaidi kuhusiana na Manchester United. Sasa kwa msimu unaokuja Manchester United ifanye nini?
Fanye nini?
Iboreshe wapi? Ama ifanye kitu gani ili kuhakikisha inairudi kwenye makari yake kama yale ambayo alikuwepo Sir Ferguson akina Mourinho?
Yeah. Sawa. Manchester United kwa mimi ukiniambia Manchester United wachezaji wabovu, nitakukatalia 100%.
Kwa wote wasalie.
Yaani sijajua kwa kocha anamtaka nani, lakini kwa mimi pale Manchester United shida inakuwa kwenye uongozi.
Ila kwako wewe,
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba upande wa viongozi, lakini pia ni usajili ambao kwa upande wa Manchester United kwa msimu huu haujalipa. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni uongozi na usajili ambao Man U wameufanya kwa msimu huu. Yeah.
usajili ambao Manchester United wamefanya, watu wengi wanajaji, wanasema ukimuuliza shabiki yeyote ile wa sasa hivi kwamba Manchester United kwa msimu huu imefeli wapi, atakwambia kwamba ni usajili pamoja na uongozi. Labda kwa jicho la tatu, ni nini ambacho kimesababisha Manchester United kufeli ukiachana na usajili, kwa jicho la tatu?
Kwa jicho la tatu ukiachana na usajili ni teamwork. Ushirikiano wa timu baina ya timu kama timu. Ujue hata kama tunajua saa sometimes viongozi wetu wanazingua katika upande wa management, lakini pia nyinyi kama timu inabidi mfanye hoja yenu au mkae nyinyi kama timu muweze kushirikiana kwamba bwana, timu yetu sisi tunajua bwana uwekezaji kwa msimu huu umefeli hivi na hivi, tunafanyaje mpaka kuja kumaliza msimu. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba ni teamwork, kwamba Man U wangekuwa na teamwork hata kama uongozi umefeli, lakini wangeweza kufikia nafasi nzuri, lakini sio kama nafasi nzuri ile ambayo wao walikuwa wanahitaji, lakini sio nafasi mbaya ambayo wamefikia kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Amorim akipewa msimu mwingine na uongozi ukawa mzuri na ukafanya vitu ambavyo Amorim anataka, wachezaji ambao yeye anawataka, natumaini Manchester United itakuwa ni timu bora na timu nzuri sana kwa msimu ujao.
Kwa upande wangu mi naona ni kocha. Kocha amepelekea timu kuwa na wakati mgumu kwa sababu yeye alikuwa akifanya kitu alichokuwa akiona yeye ni sahihi, lakini kwa klabu ikikuwa sahihi.
Ndani ya msimu wa mpita makocha wawili kuna Ten Hag pamoja na Ruben Amorim. Sasa hapo sijajua unamaanisha kocha gani ambaye hajafanya vitu kwa usahihi zaidi.
Kwa upande wangu mi naona ni Ten Hag. Ten Hag amepelekea timu kuporomoka sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa akifanya usajili aliokuwa akiutaka yeye. Alisajili watu waliowafundisha kutoka kwenye klabu alokuwa yeye.
Tunavyofahamu kila kocha anakuja na mbinu zake. Labda kocha za mbinu za Ten Hag zimegonga mwamba. Huoni kama Ruben Amorim angetumia nguvu zake ama jitihada zake anazozifahamu yeye ili kuhakikisha Manchester United inabaki kwenye sehemu salama, lakini imetokea ndivyo sivyo?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu yeye tayari kikosi alikikuta kimeshaundwa hivi. Ni ngumu kuja kuingiza watu kwenye mfumo ambao unautaka wewe wakauelewa. Yaani ilikuwa ni ngumu.
Ndio maana Manchester ilibaki ikiyumba. Yes.
Naam, mtazamaji wa United TZA, uliotoka kuwasikiliza na kuwatazama ni mashabiki wa soka wakielezea ni kitu gani kilichosababisha msimu huu 2024 2025 klabu ya Manchester United kufanya vibaya zaidi katika historia yake ya soka. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kuweka ile alama ya kengele ili wa kwanza kupata zile updates mbalimbali zinazohusiana na Manchester United ambazo utazipata hapa pekee ndani ya United TZA. Jina langu ni Ankosoro, usicheze mbali, unga robo.
Dive into the world of sports with United TZA.